Ndio taarifa ambayo tunazipata sasa hivi kwamba Yanga wamekamilisha dili la Ranga Chivaviro.
Yanga
Pia wanatembelea sio kwa sababu ya kipindi hiki, sio kwa sababu ya msimu huu wanachokifanya sasa hivi mara baada ya kuingia Kaizer Chiefs. Wanaangalia wakati huko Marumo Gallants alikuwa anafanya kitu gani, ana uwezo gani. Unajua kuna forward mwingine unaweza kumuona kwamba magoli anayofunga haya kubahatisha haya kwa sababu tu yako kwenye njia amefunga basi. Viro ukiangalia jinsi ambavyo anaweza kafaa kwa Yanga, anaweza kafaa kwa kiwango kikubwa, the way ambavyo mimi nishaweza kumuona, na hata watu watakubali kwamba hata Yanga wenyewe viongozi wanaenda kumfata kule wakijua kwamba alichokifanya kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho huwezi kukaa kwa kibeza.
Bwana, hii ni Value of Sport, kijiwe pekee ambacho kinakuletea habari za michezo zozote kuzunguka dunia hii. Na hapa tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na usajili wa dirisha dogo. Zimebaki siku 10 tu kabla dirisha dogo halijafunguliwa. Tarehe 15 ndio sehemu pekee ambapo dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara litafunguliwa, NBC Premier League. Na sasa tutaenda kumzungumzia mtu mmoja anaitwa Ranga Chivaviro kutoka Marumo Gallants kwenda Kaizer Chiefs. Tumesikia tetesi za kwamba Dar es Salaam Young Africa, mabingwa tetezi wa ligi ya NBC, wanamhitaji Ranga Chivaviro kwa ajili ya kuja kuitumikia hiyo timu ya Dar Young Africa. Na tupo hapa na Lugano Israel First 11 Kilaka, atatupitisha na atatuambia, je, katika hizi tetesi zote ambazo tunazisikia kuhusiana na Ranga Chivaviro, je, kuna uhalisia gani kuelekea kwenye michezo? Lugano, tuambie.
Ni kweli hizo tetesi zipo na zinazungumzwa sana kuhusiana na Ranga Chivaviro kutua ndani ya wananchi, na hiyo itakuwa ni moja ya usajili mzuri sana ambao Yanga kama ataufanya utaenda kuwanufaisha kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia na uzoefu ambao Ranga anao, kitu ambacho amekuwa amekifanya hasa kwenye ligi ya Afrika Kusini. Kumbuka huyu ni mchezaji ambaye alikuwa anachezea Marumo Gallants, lakini alipitia kwenye timu nyingi sana. Mfano Baroka Swallows alishawahi kupita pale, alishawahi kupita Cape Town City ya Afrika Kusini. Lakini ukiangalia mlolongo yote hiyo mpaka kufika kujipata sasa, Yanga wanaenda kupata ile krimu ya mtu ambaye anajua sasa uzoefu wake wote wa kulisaka magoli na lango na vitu kama hivyo. Yanga wanaenda kama hilo swala dili litakuwa limekamilika, manake ndo taarifa ambayo tunazipata sasa hivi kwamba Yanga wamekamilisha dili la Ranga Chivaviro. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na Ranga Chivaviro kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, ambayo ni mchezaji ambaye alikuwa na magoli mengi lakini timu ikiwa ni ndogo. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameenda pia kwenye ligi ya Afrika Kusini. Kwenye CAF Confederation Cup alikuwa na magoli 6 ambayo walikuwa wanang'ang'ana na kupambana na Fiston Kalala Mayele. Lakini mwisho wa siku Fiston Kalala Mayele ndo ambaye akaja kuwa mfungaji bora wa CAF Confederation Cup. Ni mchezaji ambaye ni wa aina gani ukimwona? Utakuwa unakumbuka kwenye gemu ambazo Yanga alikutana naye Mbilinge Mbilinge, Yanga akiwa anacheza mchezo mzuri sana, lakini yeye kwa nguvu zake, kwa sababu analijua goli, akaja hapa akaja kutupia kwenye dimba la Mkapa. Utakuwa unakumbuka vizuri. Sasa Yanga kumpata Ranga Chivaviro ni sehemu ambayo itaenda kuisaidia Yanga ambayo ina madhaifu sana kwenye sehemu ya kwenda kufunga kwa maana ya forward. Hatusemi kwamba Mzize au Kennedy Musonda kwamba wamefeli kabisa, hapana. Tegemeo kubwa la Yanga ilikuwa ni kwa Hafidh Konkoni ambaye alikuwa anakuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele, lakini hajaweza kuingia kwenye mfumo na kuweza kukidhi matarajio ya wana Yanga. Kwa hiyo mpaka Yanga kufikiria kumleta mchezaji mwingine, kwa sababu Yanga sio timu ya kwenda kuvumilia mchezaji wa kimataifa. Nataka mtu ambaye amefika, amekliki, anatembea na flow, anatembea na system na biti ambayo ipo. Kwa hiyo mfumo umemkataa, kwa maana umemkataa kwa maana Hafidh Konkoni ndani ya Yanga. Kama atakuwa nakumbuka ni goli moja tu, nakumbuka alicheza kwenye mechi za kimataifa, alifunga nalo sio la kusema la jitihada, akakutana nalo njiani na akafunga. Akiwafunga wale wanaita Zalan, aliwafunga Zalan. Sasa kwa kuwafunga Zalan ndo atabakia kuwa na kumbukumbu ya Tanzania. Kwa Yanga nadhani kwa sababu ya matamanio ya kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, wakasema tumtafute mtu ambaye anaweza kwenda kuleta uwiano sawa Wa mfungaji wa mwisho kwa maana forward, lakini pia viungo wa Yanga ndo wana magoli mengi mpaka dakika hii. Angalia viungo wanapata nafasi ya kufunga magoli, lakini wale ambao wana majukumu ya kufunga wameshindwa kufanya shughuli. Ukimwangalia Aziz Ki ndo anaongoza akiwa na magoli 7. Anafuatia Maxi Nzengeli ana magoli kama 5. Pacome kama sio matatu manne. Wengine wanakuja huko ndo wanajazia jazia. Sasa ukiangalia kama una mshambuliaji ambaye akupi magoli ya timu, kwa maana hiyo inahitajika sasa upate mfungaji mzuri. Sasa kwenda kumchukua Ranga Chivaviro ni sehemu ambayo Yanga itaenda kuiboresha hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Tumeona wakati Yanga wakipambana na National Al Ahly, tumeona jinsi ambavyo mtu kama Mzinze alipambana, lakini kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinahitaji quality kama ya mtu kama Ranga Chivaviro. Na hiyo inaonekana kabisa kwamba mishemishe ambazo huwa watu wanakuwa naziponda za Engineer Hersi Said, watu hawaelewi harakati zake. Engineer Hersi Said alivyoenda kwenye fainali za AFL, watu walimbeza sana, wakasema aya, anaenda kujipendekeza, ayumo kwenye mashindano, anaenda kufanya nini? Mimi nikazungumza kama watu watakuwa wamefuatilia hata kwenye mahojiano ambayo nilifanya, nikasema kwa kizazi cha sasa hivi, vijana wa sasa hivi, lazima uwe unafuata zile fursa. Maadamu kama unaweza ukazifikia, zifikie. Hata kama upate chochote, utakutana na watu ambao wanaweza kukuongezea kitu chochote. Sasa wakati anaenda kule, ndo taarifa ambazo zinatoka kwamba kwanza amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Lakini kule alienda pia kuongea na Kaizer Chief. Maana yake ni mazungumzo kuhusiana na Ranga Chivaviro. Tutakuwa nakumbuka msimu uliopita kulikuwa na tetesi zile za kumtaka aende pale Jangwani, lakini ilishindikana kwa sababu kule mzigo unaonekana ulikuwa ni mzito sana ambao waliweka kwa maana ya Kaizer Chief. Kwa hiyo wakazidiwa. Na tetesi ambazo zinazungumzwa sio usajili wa moja kwa moja, ni usajili wa mkopo. Kwa hiyo Ranga Chivaviro kujiunga na Yanga kwa usajili wa mkopo ni sehemu nzuri, kwa sababu atakuja kujitafuta, ataka ku-approve Kaizer Chief kwamba nimekuja huku ni bora, lakini nataka kuonyesha Yanga kwamba mimi ni bora zaidi pia. Kwa hiyo kuna faida kubwa ambayo Yanga wataipata kwa mchezaji, wanaenda kumwamsha pia Mzinze kuona kwamba ana kazi ya kufanya, Kennedy Musonda na kazi ya kufanya. Lakini naamini kabisa Yanga wataenda kuachana sasa na Hafidh Konkoni, kwa sababu naamini matarajio yote huwezi kusema hata amefikia nusu ya mafanikio ambayo Yanga alikuwa anatamani afikie. Hafidh Konkoni mimi nasema kwa Yanga hajapeleka hata 10%. Sasa niambie atakuwa amepeleka asilimia ngapi? Kwa hiyo wana haki ya Yanga kuachana na Hafidh Konkoni, wakamleta mchezaji au mshambuliaji ambaye ataenda kuwapa matokeo mazuri kila game ambayo inatokea, iwe kwenye ligi au mashindano ya kimataifa.
Tunaona kwa mara ya kwanza Yanga walimtaka Ranga Chivaviro alivyokuwa Marumo Gallants na walishindwa kweli kumchukua, Kaizer Chiefs wakambeba. Na kufananisha hilo, unadhani saizi hapati nafasi kabisa kwenye kikosi chake cha Kaizer Chiefs? Unadhani anaweza kaja kuwa ni mmoja ya kutibu matatizo ambayo anakumba ushambuliaji wa Yanga, ama Yanga walikuwa wanatakiwa waangalie mchezaji mwingine ambao anaweza kuwa na potential kubwa kuliko Chivaviro?
Of course, kama Yanga bila shaka atakuwa waliangalia na mwingine, lakini wakaona bado thamani ya Chivaviro ni kubwa. Chivaviro ni yule ambaye ilikuwa halisia ni mbadala wa Mayele. Baada ya kukosekana Chivaviro ndio maana Yanga kaanza kuangalia watu wengine. Kwa hiyo ile ilikuwa chaguo la kwanza kwa Yanga mara baada ya Mayele sasa kwamba anaondoka, kuangalia mwingine alikuwa ni Chivaviro. Chivaviro ambaye akaingia Kaizer Chief. Kitu ambacho nakisema ni kweli, mchezaji huwa ana vipindi. Kuna wakati mchezaji ukamwona saizi amewaka, afu baadaye akaja kashuka ukashangaa, hivi ndio yule nilikuwa namuona kipindi kile. Ndio maana inakuja neno gambling kwamba tunafanya, yani wanafanya kama kubahatisha, yani usajili wowote ule. Utakuwa unafahamu hata usajili wa wachezaji wakubwa, ukiachana na Ronaldo ambaye toka ameanza kusajiliwa sehemu maeneo tofauti hajawahi kuiangusha timu husika, kwamba ameshuka kiwango kiasi cha kwamba wakasema huyu ameisha kabisa, hakuna kitu kama hicho, au Messi. Lakini kwa wachezaji wengi wanakuwa na ups and down nyingi sana, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye timu, kuna baadhi ya timu ambazo unaweza kukuta mchezaji labda ni mshambuliaji akang'ara ni kwa sababu amepata watu ambao wanamlisha mipira vizuri akang'ara.
Akaenda kwenye timu nyingine, wale ambao walikuwa wanamlisha mipira vizuri wakakosekana, akashuka, au mazingira ya kutokuaminika na kocha, morali ikashuka na akapotea, au mifumo ya ufundishaji au mifumo ya uchezaji ikabadilika, ikashindwa kumpa nafasi ya kung'ara. Kwa hiyo lakini ukimwangalia Ranga Chivaviro kule alikotoka, nadhani ukiangalia kwamba alitoka timu za chini kabisa mpaka kupanda kuingia Marumo. Marumo alipanda akitoka kwenye timu nyingi sana huko, kapita huko, zikiwepo pia na timu kubwa ambazo pia naamini kwamba alikuwa anajitafuta zaidi. Mfano Maroka alipita huko, Cape Town City kapita huko, kapita timu nyingi sana za madaraja ya chini, lakini kote huko amekuja kung'ara Marumo Gallants, maanake kajipata. Yanga ameweza kuona kitu. Kwa maana hivyo hata engineer inawezekana pia kulikuwa na ufuatiliaji wa maendeleo yake. Nikiangalia rekodi zake naonekana kacheza michezo miwili na timu pia, uwezi kusema kwamba ligi iko mbali sana, haiko mbali sana. Inawezekana Afrika Kusini na michezo labda mitano, sita imecheza. Kwa hiyo umecheza michezo miwili, umefunga goli moja. Sawa. Upewi nafasi. Umepewa nafasi na timu nyingine ikakupa nafasi, maana yake ni kwamba Yanga pia wanatembelea, sio kwa sababu ya kipindi hiki, sio kwa sababu ya msimu huu wanachokifanya sasa hivi mara baada ya kuingia Kaizer Chiefs. Wanaangalia wakati huko Marumo Gallants alikuwa anafanya kitu gani, ana uwezo gani. Unajua kuna forward mwingine unaweza kumuona kwamba magoli anayofunga haya kubahatisha haya kwa sababu tu yako kwenye njia amefunga basi. Sometimes makocha hawaangaliagi tu kwa sababu umefunga, wanaangalia uwezo wako pia binafsi. Ndio maana Mayele unaweza kaona hata Pyramids walivyoenda kumchukua, waliona uwezo wako binafsi bila kuwa mfungaji tu, waliona na uwezo kudrive mpira, dribbling zake, uwezo wa kumiliki mpira, kupeleka mpaka kwenye nafasi mpaka kufunga navyo, wakaona huyu jamaa anaweza kafaa. Kwa hiyo hata Ranga Chivaviro ukiangalia jinsi ambavyo anaweza kafaa kwa Yanga, anaweza kafaa kwa kiwango kikubwa, the way ambavyo mimi nishaweza kumuona, na hata watu watakubali kwamba hata Yanga wenyewe viongozi wanaenda kumfuata kule wakijua kwamba alichokifanya kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho uwezo ukakaa kwa kibeza. Kwa hiyo sasa mafanikio ya msimu uliopita yanawezekana yasireflect moja kwa moja kwamba ndio hicho ataenda kukifanya Yanga. Inawezekana akadrop kwa sababu hata Hafidh Konkoni alikotoka sio kwamba yeye ndo alikuwa top scorer kwenye ligi hiyo, umeelewa? Kwa hiyo amekuja huko ameshindwa kuendana na mazingira. Kwa hata Ranga Chivaviro anaweza kapata wakati mgumu pia wa kufanya vizuri, lakini kitu gani ambacho kinamfanya aje kile ambacho alikifanya kwenye mashindano. Nimekwambia kwenye mashindano alifunga magoli 6 CAF Confederation Cup ambapo Mayele alikuwa na magoli 7. Ukija kwenye ligi ya Afrika Kusini ambako mfungaji Peter Shalulile ndo alikuwa mfungaji namba 1 kutoka Mamelodi Sundowns. Yeye ndo alikuwa na magoli 12. So, ligi ya Afrika Kusini, yani ukifananisha na Tanzania, ligi ya Afrika Kusini ni ligi ambayo ni bora kuliko ya Tanzania. Hata ushindani wake ukiziangalia zile klabu ambazo zina uwezo mkubwa, ukiangalia Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, ukiangalia SuperSport, Orlando Pirates, ukiangalia Kaizer Chiefs, ukiangalia si zingine hizi zingine, lakini madaraja hizi timu kubwa, kama unaenda kucheza Kaizer Chiefs maana yake pia una kitu. Na ndio maana hata Yanga akaona hata kama unakaa pembeni bado unaweza ukafanya kitu kiwepo Tanzania. Kwa hiyo Ranga Chivaviro kama Yanga watakuwa wamemchukua, basi ni sehemu sahihi kutua ndani ya viunga vya Jangwani. Ataleta kuleta mchango mkubwa sana ndani ya Yanga.
Na tumeona kama Mamelodi Sundowns ndio mabingwa wa AFL na Kaizer Chiefs hawakuwa mabingwa, na ndio ligi ya PSL, ligi ngumu na ligi kubwa kuliko yetu ya Tanzania. Kaizer Chiefs walifanikiwa kumchukua kutoka kwa Marumo Gallants, Ranga Chivaviro. Nadhani scouting nzuri ya Kaizer ndio ilienda kumchukua mchezaji. Tukifananisha na ligi yetu ya Bongo, sisi kocha haamui yeye, wanaamua viongozi. Je, kuna sababu yote unaweza kusema Gamondi ndio amemtaka mchezaji ama viongozi wa timu ya Yanga ndio wameona Chivaviro atafaa zaidi?
Wakati Yanga ikishiriki mashindano ya CAF Confederation Cup, Gamondi alikuwa hayuko kwenye majukumu ya timu ya Yanga, alikuwa anafundisha timu zingine, lakini haimaanishi kwamba alikuwa hafuatilii mashindano ya CAF Confederation Cup. Ingekuwa ni ligi ya ndani tu ungesema huko Afrika Kusini nimeonaje, lakini kwa sababu alikuwa anafuatilia kile kitu ambacho alikuwa anakifanya Marumo. Marumo amefika mpaka hatua nusu fainali, kitu ambacho hatua ya nusu fainali sawa, alikuwa anacheza na Yanga, kitu ambacho unaweza kukiona kwamba dunia nzima au Afrika nzima kwa watu wanaopenda soka lazima utakuwa unakifuatilia. Na Marumo wanashiriki mashindano yale, yani ilikuwa ni timu ambayo ilitoka kupanda daraja ndio imeenda kushiriki naenda kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kama ilishtua kwa mtu yote anapenda soka lazima atakuwa anafuatilia. Na kama ulikuwa unafuatilia Marumo lazima utaanza kumfuatilia yule ambaye anaifanya Marumo ishaini. Mtu ambaye alikuwa anafanya Marumo ishaini ni mojawapo alikuwa ni mshambuliaji Ranga Chivaviro ambaye alifunga magoli 6. Lazima kocha yoyote yule, hakuna kocha yoyote ambaye anafuatilia mpira kwa Afrika. Kama unafuatilia mpira alafu usimfahamu mchezaji ambaye alikuwa mshindani wa Mayele, lazima utakuwa unajua, kwa sababu utakuwa unajua mfungaji huyu mshindani wake alikuwaje. Kwa hiyo naamini kabisa kocha Gamondi alikuwa anafahamu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, timu ambazo zimefikia nusu, nani anaongoza, huyu hapo kwani anamchallenge uwezo wake, kwa hata mechi alikuwa anafuatilia. Lakini kwa sababu Yanga, viongozi wa Yanga walionyesha nia toka msimu uliopita kumtaka mchezaji, na timu hiyo ya Marumo ilikuwa imeshuka daraja na kocha ameingia kule Yanga, kama ameona kwamba kuna loophole ambayo wanaweza kushawishi sasa kwa maana Kaizer Chief kumsajili yule mchezaji, lazima Engineer Hersi Said ataenda tena kwa ajili ya kumshawishi sasa, amshawishi nani? Kumshawishi kocha kwa bwana, vipi unamuonaje kama tunamhitaji huyu mchezaji, unaona vipi tunaweza tukamchukua? Hakuna kocha ambaye anaweza akasema simtaki Ranga Chivaviro kama amemfuatilia. Lakini hata kama hujamfuatilia, kila alichokifanya lazima atauliza kuhusiana na rekodi ambazo amezifanya kwenye ligi. Ligi goli 9. Ukija kwenye CAF Confederation Cup goli 6. Tayari huyo mtu ana goli 15. Ameisaidia timu ambayo pia imeshuka daraja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo utaanza kuona jinsi ambavyo anakuwa na uhitaji. Lakini ukiyafuatilia hata magoli yake, goli ambalo alifunga kwenye dimba la Mkapa, tunashuhudia hivi jamaa anapita katikati ya mabeki aenda kutafuta goli. Mbavu nene, ni mtu ambaye unaweza kuona miguu ina uwiano mzuri na mpira, yani mguu una mvutano na mpira. Kwa hiyo mimi nakiona ni kitu ambacho Yanga wataenda kunufaika naye sana kwa sababu hiyo. Na Engineer Hersi Said kawasajili wachezaji wengi hata bila makocha. Hebu assume kama kocha huyu ambaye yupo Gamondi, hebu chukulia labda amefukuzwa. Sasa kocha mwingine atakutana na wachezaji. Kwa kocha mara nyingi ndo anatakiwa awatengenezee mfumo wachezaji waingie kwenye mfumo wake. Wachezaji wote ambao utakutana nao lazima ujue jinsi gani ya kuwatumia. Kwa yule atakapokuja ndivyo ambavyo ataweza kutumika.
Tumeona Ranga Chivaviro sasa hivi ana umri wa miaka 31 na endapo kama akisajiliwa pale Yanga anakutana na safu ya ushambuliaji ambao ina Mzize ambao ni kijana kinda kabisa. Unadhani kutakuwa kuna uzoefu yote ambao anaweza kampenyezea sasa ili tuende tukatengeneza sasa ushindi kwenye mechi ambazo Yanga atakuwa anazicheza?
Mimi nadhani ujio wa Ranga Chivaviro Tanzania kwenye ligi ya Tanzania pia kuna faida. Lakini kuingia ndani ya Yanga kutaenda kwenda kumuimarisha sana mtu kama Mzize. Kwa sababu gani? Mzize Yanga anaingia ndio timu kubwa ambayo amecheza na angalau anapata nafasi, si ndio? Timu kubwa, hajawahi kutokea kwenye timu ndogo ndogo zingine, si KMC, si Mtibwa, si wapi, hajaipita huko. Yaani yeye kapandishwa tu kaingia timu kubwa. Ni bahati iliyoje. Sasa inawezekana amekosa uzoefu wa matamanio ya kufanya kitu kikubwa ambayo Ranga Chivaviro ameapitia kwenye timu nyingi, takribani timu kama sio 7 8 hivi. Yaani anatoka hapa anaingia hapa anajitafuta. Katoka Baroka, kaingia Cape Town City, katoka kaingia timu gani sijui. Kwa hiyo hizo timu zote hizo anajitafuta. Kuna vitu ambavyo alikuwa anatamani kuvifikia. Inawezekana akifika Yanga kuna jinsi ambavyo atakuwa anataka kuonyesha kwamba mchezaji mkubwa lazima ufanye mazoezi haya, lazima uwe katika kariba hii, lazima ukiingia uwanjani ufanye hivi. Kwa inawezekana Mzize wakati huo anaweza kaa yuko pembeni anamwangalia anacheza.
Atatamani kwamba kumbe yule jamaa akikimbia akitoka anafanya hivi, kuwa offside anafanya hivi, huyu jamaa kumbe mimi nilikuwa nakosa nafasi ya kuomba mipira mizuri wachezaji wangu kwa sababu sina combination nzuri. Yule combination yake labda anapokuwa na mshambuliaji anamfuata ili kuwa offside, alafu baadaye anawasiliana kwamba nakimbia mbele, anampasia mpira anaenda kuunganisha. Kumbe Mzize akipigiwa mpira yeye anauombea pale kwamba anakimbia jamaa, anamwacha alikuwa offside tayari anakuwa ameshaotea. Kwa hiyo ataenda kubadilisha mtazamo, ataenda kubadilisha ile hamu ya kuona, sababu Mzize wakati hayo anayafanya Marumo Gallants anapata goli 6, yeye mwenyewe alikuwa anaona anakimbiza na Mayele. Kwa hiyo challenge ile tu wamemletea mtu sawa. Naamini hata kwa Konkoni pia ilimleta challenge, lakini kama afanyi vizuri manake anajua mimi nitapangwa tu, lakini amekuja mtu ambaye panga pangua atakwemo tu, manake itabidi aongeze mazoezi, aongeze umakini wa kichwani, ahakikishe kila game akifanya na anajitahidi afanye kitu kikubwa. Kwa hiyo kitamuongezea Mzize kwa kiwango kikubwa.
Bana, huyu ni Lugano Israel First 11 Kilaka ambaye alikuwa anatupitisha kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea sasa kumuhusu Ranga Chivaviro, mchezaji wa Kaizer Chiefs, ambapo Yanga Afrika wameonyesha matamanio kwa ajili ya kumsajili kuja kucheza ligi ya NBC pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Bana, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inaitwa Value of Sport ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na taarifa zozote ambazo zinazunguka dunia hii. Mimi ni Daniel Petrosa, unaweza kuniita Jitu la Mtumba.